Mimi nafikiri mambo nataka kuyaongea ni mahali ambapo ni sahihi kwamba katika halmashauri zetu, idara yetu kidogo kuna mahali ambapo inakutana na changamoto ambazo wakati mwingine kweli unaweza ukawa kiongozi wa kimkakati na kweli umefanya tathmini ya kuangalia mazingira yako kwa maana ya ndani na nje, na ili mtu uweze kufanikiwa, hakuna mkakati ambao utaweza kuufanikisha kama kuna vitu vya msingi unavikosa. Kimojawapo ikiwa ni rasilimali kwa upande wa watumishi, lakini rasilimali pia kwa upande wa uwezeshwaji, niseme kifedha. Tunajikuta kwamba kila mwaka tunatengeneza bajeti ambazo wakati mwingine tunakuwa na own source na tunakuwa na OC, ambazo OC ni fedha ambazo zinakuja katika halmashauri zetu kwa ajili ya kuendesha shughuli zetu za hapa na pale. Lakini sijajua samani kwa halmashauri nyingine, ila tunapokuwa tunashirikishana humu na humu, tunajaribu kuangalia kwamba zile OC huwa tunazitenga, lakini inapotokea kwamba zimekuja, utasikia labda fedha imeenda mahali fulani, fedha imefanya kitu fulani, ambapo idara kama idara unakuta haipati ile OC kama inavyotakiwa. Lakini OC zile unakuta kuna idara nyingine haijalishi kuna shughuli gani ya msingi katika halmashauri.
Maeneo ya interior, kwanza kabisa ni ukosefu wa vitendea kazi. Tunakosa vitendea kazi. Ukiangalia idara nyingine zinawezeshwa vitendea kazi, unakuta afisa maendeleo ya jamii hata ule ubunifu ambao unazungumzia unaweza ukawa karibu. Kama afisa maendeleo ya jamii akikosa vitendea kazi, unategemea aweze kufanya kazi namna gani? Kwa hiyo inaumiza. Unamkuta afisa maendeleo ya jamii anafanana na mwanakijiji kabisa kabisa. Kwanza mshahara wake ni mdogo, haupandi, haubadiliki na inakuwa ni hatari. Mimi nilikuwa naomba wizara yako kwanza nikupongeze sana. Mimi nafikiri nimeshakutana nawe karibia mara tatu, ambayo nasema ni katibu mkuu ambaye ni kwenye hii point ya pili transformation, ni anayekuja kwenye jamii anasogelea, kwa sababu ndio maana ulikuwa unapozungumzia unakwenda field kweli unakutana na uhalisia, na ndio maana ulipokuwa unapiga kwenye CODATA sijui nini, ina maana ione mazingira magumu ya maafisa maendeleo ya jamii wanaokuja wanaofanya kazi. Kipindi cha nyuma, naomba nipige dongo hapa hapo kwenye CODATA, walikuwa ada ya kuja ushiriki kwenye hiki kikao, tulikuwa tunakuja maafisa maendeleo ya jamii inategemeana, lakini sasa hivi mara unapandisha ada, wewe unategemea afisa maendeleo ya jamii ambaye mshahara wake ni HJSC ana uwezo wa kufika kwenye hiki kikao na hajawahi kutoka. Kuna maafisa maendeleo ya jamii hajawahi kupata padiru tangia azaliwe. Wewe unategemea nini? Mimi naamini hiki chama kiwe cha kitaalamu, lakini sasa sio transformation. Mimi kwa upande wangu nasema sio transformation, kwa sababu we need to go in detail, kwa chini zaidi. Kwanza kule kumwangalia afisa maendeleo ya jamii ni nani, ni nani na anafanya kazi katika mazingira gani. Zamani tulikuwa tunaona mkutano wa wizara ambao unauandaa. Niliwauliza baadhi juzi ya watu hapa, je, ule mkutano sasa hivi uko wapi? Kwa sababu tumejiita sasa hivi ni wanachama. Je, wale ambao hawajalipa ada si maafisa maendeleo ya jamii wataalamu? Unawezaje kuwa na maafisa maendeleo ya jamii wachache 402 au na 8 ukasema this is a professional community development officer? Why we have a lot of community development officer? Kwa hiyo mimi naomba hii ndio transformation, wabadilike pia. Unapotaka kuwa kiongozi mzuri, angalia na wenzio kule nyuma. Kwa hiyo nikuombe katibu mkuu, sasa kwa sababu tumeshatengeneza kichama cha maafisa maendeleo ya jamii, turudi kwenye ile mikutano yetu ya awali. Zamani wizara yako ilikuwa inawaita watu mikoani, tulikuwa hatuwezi kuja wote hivi labda kwa mikutano mikubwa. Hebu turudi kwenye ile system ya zamani, rejea huko huko nyuma, idara ya maendeleo ya jamii ilikuwa inafanyaje kazi kule, ikuwakutanisha maafisa maendeleo ya jamii kwa pamoja wote. Weza kama tukishindwa kwenye hii ya kitaifa, tufanye ile ya kikanda. Hebu kutana na maafisa maendeleo ya jamii wote, waone, unaweza ukaonea huruma. Kingine changamoto kubwa, kazi nyingi za maafisa maendeleo ya jamii wamepewa watu ustawi wa jamii. Hapa tunazungumza, jana walimwambia waziri hapa CHF sijui nini, kuna mikoa CHF sio maendeleo ya jamii kabisa kabisa, TASAF sio maendeleo ya jamii. Kwa hiyo ni lazima kuna vitu ambavyo unaweza kuona maendeleo ya jamii wamepwaya. Wamepwaya kwa sababu hawana msemaji ambaye anaweza akawasemea. Kwa hiyo mimi nishauri turejee miongozo, kama sema anahitaji kuingia afisa maendeleo ya jamii, aingie afisa maendeleo ya jamii, sio mtu wa afya.
Kipindi cha nyuma kilikuwa kinafanyika, lakini sasa hivi naona kama vile kinapotea kidogo. Ili tuweze kuwa viongozi wa kimkakati, hata tuwe na watumishi huko kwenye kata na vijiji ambao wamekaa kimkakati, swala la mafunzo ya hata ya muda mfupi mara kwa mara Kwa maafisa maendeleo ya jamii ni jambo la msingi sana. Ninakumbuka mara ya mwisho sijui 2016, sijui ilikuwa ni nyuma kidogo kama 2006 hivi, walau kulikuwa kuna utaratibu kidogo, utaona wizara inaita labda vi mafunzo fulani kwa maafisa maendeleo ya jamii wa level fulani. Wakati mwingine ilikuwa inatoka hata wakati mwingine sema wale walikuwa kwenye kata au wale ambao wanasimamia kitu fulani. Hii inatusaidia.